Weekend hii Diamond Platnumz ameangusha bonge la show huko Msumbiji katika mji unaojulikana kwa jina la Pemba. Pemba ni mji ambao upo katika bandari huko Msumbiji, ambao ni mji mkuu wa jimbo linalojulikana kwa jina la Cabo Delgado na ipo katika peninsula ya Pemba Bay. Huu ni mji ambao umekaliwa sana na watu wanaozungumza Kiswahili, Kimakonde, Kimakua pamoja na Mwanis. Na lugha ambayo inazungumzwa zaidi pale ni Kimwani na Kimakua, lakini pia Kireno kimetambaa sana. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia show ya Diamond ni kama vile watu wengi walikuwa wanaimba naye kuanzia wimbo wa kwanza mpaka wa mwisho, yani walikuwa na vibe naye. Kwa sababu ya hiyo community ambayo imezunguka katika mji huo wa Pemba, ni wengi wanazungumza Kiswahili, Kimakonde, Kimakua pamoja Mwanis. Kwa hiyo huko ndiko ambako Diamond amepiga bonge moja la show. Nadhani hii ni show kubwa sana pia miongoni mwa show kubwa ambazo amezifanya kwa mwaka huu 2017, show za kimataifa. Hata mapokezi yenyewe airport yalikuwa ni mapokezi makubwa sana, yani inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Diamond ni mkubwa kimataifa. Hii ni good news sana kwa Tanzania. Yeye mwenyewe mapokezi yalimshangaza kwa sababu aliandika, nilifarijika sana kumuona mtu kashika bendera ya Tanzania. Nilitamani hata nisimame niwaeleze vizuri na mazuri yote ya Tanzania na vivutio vyote vya Tanzania ili pia wajivunie na kuvipenda. Ila Mwenyezi Mungu kanijalia kwa leo kuwafikishia mziki wetu wa Bongo Flava tu. Thank you Mozambique, thank you Pemba. Hashtag Simba in Mozambique. Show yake ilikuwa noma sana pia, yani noma kweli kweli. Madada wengi walipanda kucheza naye pale, yani watu wameenjoy sana katika hii show. Bila shaka ni show moja ambayo Diamond atakuwa amepiga mkwanja wa kutosha sana. Hiyo imepelekea mpaka kituo cha runinga cha BET International kimpe shavu kwa kuweka picha yake katika mtandao wa Instagram na kuandika, when the love is real you feel it. Diamond Platnumz showed mad love to Mozambique. Hashtag BET International, hashtag we got you, hashtag together we win. Ni jinsi ambavyo pia BET inaonyesha kuwapa support sana wasanii wa Afrika sasa hivi, hasa ambao wanafanya vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, weekend hii pia Diamond amepata shavu jingine la kupostiwa na DJ mkongwe sana nchini Marekani ambaye anajulikana kwa jina la Dj Clue. Amefanya kazi katika radio mbalimbali kama Power 105 na vile vile ni DJ ambaye ndo alianza kuwa anatoa zile album za kushirikisha wasanii wakubwa. Yeye ndio alikuwa miongoni mwa waanzilishi, yani akina DJ Khaled wamekuja kuanza siku hizi, lakini yeye alianza from way back. DJ Clue ni maarufu sana. So amepost picha katika Instagram, ameweka ile picha ambayo Diamond anawakilisha ubalozi wake wa kimataifa wa Belaire, na kama ameandika Diamond Platnumz x Belaire. Ni shavu kubwa sana pia, na hii inamkuza sana kuona kwamba anapostiwa katika peji za mastaa wa Marekani. Alishapostiwa katika peji ya Rick Ross ambaye ni mtu muhimu sana katika hicho kilevi, ambapo pia ilisambaa, ilikuwa na viral kwa sababu Rick Ross ni mtu mkubwa na ana followers zaidi ya milioni 6.9. Kwa hiyo weekend hii imekuwa ni all good kwa Diamond Platnumz na amewakilisha vizuri sana Tanzania. Hongera sana kwa Diamond Platnumz. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa zaidi, lakini follow pia Instagram account yetu inayoitwa Simulizi na Sauti.